Wabunge, mji mzito, mji unazizima, stori zinazidi kuwa nyingi kuhusiana na sakata ambalo limeanza kusikika muda kidogo kumhusu Sallam SK pamoja na Diamond Platnumz. Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz na kumesha kuwepo na tetesi kwamba Sallam ameminya pesa Diamond Platnumz na saizi hawapo kwenye good terms kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Of course tulikuwa tunamuona Diamond Platnumz kila anapoenda anaambatana na Sallam SK, lakini kwa siku za hivi karibuni ukaribu wao umeonekana kupungua hivi na stori zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tulimuona Sallam aliweza kufuta bio yake ama profile yake ya Instagram na kuibadilisha, akasema yeye ni businessman tu na wala sio meneja wa Diamond Platnumz kama tulivyokuwa tumezoea mwanzo, na ikazua story kama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Sallam akajitoa kimbelembele na kusema kwamba ameamua tu kubadilisha, lakini bado anafanya kazi na Wasafi, na Diamond mwenyewe akalithibitisha hilo kwamba wapo okay na kila kitu kinaendelea vizuri. Lakini toka hapo stories zinazidi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na saizi kuna tetesi kuwa Sallam SK hayuko sawa kabisa na Diamond Platnumz baada ya kudanganya dili na kuchukua cha juu. Naambiwa dili lenyewe ni lile dili la rangi ambalo Diamond Platnumz alilitambulisha kwetu siku kadhaa zilizopita, dili la Kara Paint ambalo Diamond alipewa shavu. Na unaambiwa kwenye dili la kampuni ya rangi hiyo iliyopita Diamond Platnumz alipata shilingi milioni 800 za Kitanzania, na Sallam SK akamdanganya Diamond Platnumz kwamba wadosi walikuwa wametoa milioni 600 tu. Kwa hiyo kwa upande we yeye Sallam SK akawa ameziminya zile milioni 200 na akazichukua zikawa kama za kwake. Japokuwa watu wa karibu wa kutoka record label ya Wasafi wanazikanusha hizi story, lakini ni story ambazo zipo na tunaendelea kuzifuatilia zaidi tuweze kujua kama zina ukweli ndani yake ama la. Ni story kubwa sana na ndio maana pia watu wanamfuatilia sana Sallam SK kwa ukaribu kwa siku za hivi karibuni ili kujua kama kinachosemwa ni cha kweli kumhusu yeye na Diamond Platnumz. Of course tumeshaona wamekuwa wakikanusha mara nyingi sana, na Sallam amekuwa akisema yuko okay, ameamua tu kubadilisha mfumo wa ufanyaji kazi wake na record label ya Wasafi, lakini story zinazidi kuwa kubwa na mambo yanazidi kuzungumzwa mengi. Ile milioni 800 amepiga 200 na kumpatia Diamond Platnumz milioni 600 tu, na baadhi ya wadau bwana wanakuwa na maoni tofauti kuhusiana na hiki, wakisema kweli huyu hafai kuwa meneja wa kwake Diamond Platnumz, kama ameweza kumpiga milioni 200, hicho ni kitita kirefu sana cha pesa ambacho pia kimeweza kumfanyia mambo mengi makubwa. Na wengine wanasema bana, hapo hapo usikute to kwenye hizo milioni 600 ambazo amezimwachia Diamond Platnumz, kashamwambia kuna makato ya serikali TRA na nini na nini. Kwa hiyo wanaona kama Sallam amezingua kinoma sana. Tunaendelea kufuatilia sakata hili tuweze kujua ni kitu gani kinaendelea hasa Wasafi ama WCB. Stick na sisi, utakuwa wa kwanza kabisa kupata update mara tu zitakapotufikia, kwa sababu unajua we are the only trusted T Finder. Kaa na sisi, subscribe, share, like, comment na endelea kuenjoy mambo mengi mazuri kutoka hapa hapa. Till next time, nina sign out hapo, tukutane wakati mwingine. Bye bye.